Haleluya. Leo nataka tuzungumze kitu kimoja tu. Maombi kama silaha ya vita. Maombi kama silaha ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutasoma katika Efeso sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 10. Pale tuna silaha nyingi ambazo Paulo amezitaja, lakini leo nataka tutazungumza tuunganishe na yale ambayo tumejifunza Jumapili, maombi kama silaha ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika Efeso sura ya 6 mstari wa kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme, juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa kuna silaha zimetajwa hapa kwamba ili tuweze kupingana na movu lazima tuvae silaha zote za nani? Za Mungu. Haleluya. Hapa imetajwa silaha moja moja, lakini Biblia inasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu. Kila silaha ina kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila silaha ina kazi yake. Tutatumia wapi na kwa kufanya nini? Na hizi silaha nafikiri zinafika 7. Kati ya nusu zinalingana. Nusu yao zinaweza zikatumika wakati wa mashambulizi. Amen. Zipo silaha za kufanya nini? Za kushambulia. Amen. Na maombi pia ni moja ya silaha ya nini? Ya mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zipo silaha za kufanya nini? Za kujilinda, kudefend, kujilinda mwenyewe. Mwovu anafanya nini? Anapokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini silaha ya maombi mojawapo ni kazi yake ni fanya ni kushambulia ngome za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tupo katika vita na tunatembea katika vita. Tunavyoongelea vita ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vita hivi vya nyama ambayo tunaviona watu wanapigana vita, lakini ni vita vyetu, sio damu na nyama, lakini ni vita vyetu nini? Ni vya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita vya roho ni mapigano kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nani? Wa shetani. Tunapokuwa tumeokoka automatically tupo katika ufalme wa nani? Wa Mungu, ufalme wa nuru. Kwa hiyo lazima kuna wakati kutakuwa na mvutano, kutakuwa na mapigano, na mapigano hayo ni kati ya wewe mwana wa Mungu, mwana wa nuru, na mwana wa nani? Wa giza ambaye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapigano hayo, hivyo vita Ni mapigano kati ya mambo mema na mambo nini? Mabaya. Kuna wakati mwingine mambo mabaya yanakuja kwa nguvu katikati ya maisha yetu ya kiroho. Yanataka kutuvuta, yanataka kutuangusha, yanataka tuondoke katika mstari wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine haya mapigano ni mapigano kati ya uongo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine uongo unaweza ukatawala, ukasambaa kwa kasi. Kama tujasimama kupinga, tunaweza tukafanya nini? Ile kweli ya Mungu ikapotea, uongo ukatawala, kwa sababu tumeshindwa kupigana hii vita. Haleluya. Wakati mwingine haya mapigano ni kati ya nuru na giza, lakini kati ya Wakristo na shetani pamoja na mapepo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujue kwamba tunapigana vita vyetu sio mimi na mtu ambaye namuona, au ni fulani na fulani, au ni vita na jamii fulani na jamii fulani. Hapana, ni vita vyetu vya kiroho ambavyo tunataka tuvijue kwamba tunapigana nani? Na adui ambaye ni shetani. Haleluya. Na hii vita vya kiroho havianzii leo. Amen. Ukienda katika Mwanzo tunaona kabisa Mungu alipoumba ulimwengu, sawa, akamuumba na mwanadamu, akamtengeneza sehemu nzuri kabisa ya kuishi, Edeni. Iko sehemu nzuri, kuna kila kitu. Na Mungu alikuwa anawatembelea Adam na Hawa kila jioni inapopunga anaenda kuwatembelea. Jamani, ilikuwa ni vizuri, si ndio? Anajua kabisa sasa hivi Mungu atakuwa anakuja kuongea na sisi, anatutembelea. Amen. Kwa hiyo shetani aliona kabisa ule uhusiano wa Adam na nani? Na Mungu kwake hapati nini? Nafasi. Akaanza vile vita sasa kuleka uongo ili uongo utawale, hatimaye uhusiano wa Adam na Eva na Mungu fanya nini? Ukatike. Tunaona madhara yake ni nini baada ya pale kitokea nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita vya kiroho sio leo tu vipo, vilianza muda mrefu. Kwa hiyo tusipojua vizuri kwamba sisi tumeokoka, tunapita katika vita vya kiroho, tutashindwa kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wote sisi tuliookoka tupo katika vita dhidi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ametupa silaha ili kupambana na hivi vita. Haleluya. Tunasema vaeni silaha zote za Mungu. Ukitaka utumie nguvu zako binafsi, ukitaka utumie ubabe wako binafsi, inawezekana umeenda jeshini, utumie nguvu za kijeshi, za kivita, katika vita vya rohoni lazima upigwe. Haleluya. Haleluya. Lazima ufanye nini? Upigwe. Ukileta ujuaji wa kikomando katika vita hivi vya kiroho utakuwa mateka. Si ndio? Wale waliopigwa huwa wanakuwa mateka, si ndio? Unafika mahali anasema jamani, sisi tunanyoosha mikono kwamba sisi tumeamua sasa tuwe chini yenu. Vita hii tumeishindwa, unakuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati ambao kama Wakristo tukishindwa kupigana vita vizuri, tunakuwa mateka. Mateka wa shetani, mateka wa mapepo, mateka wa magonjwa, mateka wa kila jambo ambalo shetani anatamani sisi kwetu litupate. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tutambue kwamba adui wetu ni nani? Ni Ibilisi. Amen. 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 Kwa hiyo anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo hatuwezi kushinda vita hii ya kiroho kama tutatembea kimwili. Amen. Lazima tutembee nini? Kiroho, ili tuweze kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vitatu vya kuangalia hapa. Kwanza, kuwa hodari katika Bwana. Amen. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Biblia ya Kiingereza nyingine inasema kwamba finally. Finally maana yake nini? Ni mwishoni.
Biblia Amplified Bible inasema kwamba in conclusion, tunapohitimisha mwisho wa siku, be strong in the Lord. Bracket akasema kwamba be empowered through the union with him, yani uwezeshwe kwa kuwa na uhusiano na nani? Na Mungu. Anasema hatimaye muwezeshwe nguvu za Mungu kwa kuwa na ushirika naye, ili muweze kuzipinga nini? Hila za nani? Za Ibilisi. Kwa hiyo ili sisi tuwe washindi wa vita vya kiroho lazima tuwe na muunganiko wa moja kwa moja na nani? Na Mungu mwenyewe. Haleluya. Be empowered through your union with him. Draw your strength from him. Yani nyonya nguvu. Tunapata nguvu kwa nani? Kwa Mungu. Kwa ili tuweze kushinda vita vya kiroho lazima tupate nguvu. Tuambukizwe nguvu ambazo kutokana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutambue kwamba vita vyetu tunapotaka kama tunatamani ushindi lazima tupate nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe ambaye yeye ni chanzo cha nguvu zetu. Haleluya. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza, kuwa hodari katika Bwana. Jambo la pili, kuvaa silaha zote za nani? Za Mungu. To be equipped. Kuwa tayari katika vita vya kiroho lazima uvae silaha zote za nani? Za Mungu zote. Hajasema moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo ambaye yuko tayari kupigana vita vya kiroho lazima awezeshwe, avalishwe silaha zote za nani? Za Mungu. Haleluya. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza. Kwa ule uwezesho unatokana na wewe kuvaa silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu amesema kusimama. Kufanyaje? Kusimama. Kusimama maana yake nini? Kushikilia kile unachokiamini. Kusimama katika ile kweli ambayo umeijua kutoka Mungu wako. Stand firm on your position. Haleluya. Simamia kweli ya Mungu, lakini simama katika ile nafasi ambayo Mungu amekuweka kwayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyesimama maana yake nini? Hayumbishwi. Haleluya. Hayumbishwi, haogopi, haoni wasiwasi. Anasema kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote, mkisha kuvaa silaha zote, mkisha kuyatimiza yote, kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimama katika kuitetea ile imani ambayo umeiamini, katika kumtetea Mungu, katika kutetea imani yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba kuna wakati ambao kuna vitu vinaweza kaja kutuyumbisha kutoka katika mstari ambao Mungu anataka tutembee katika mstari huu. Tusiposimama vizuri tunatolewa kwenye reli. Amen. Na reli, unajua treni ikishatoka kwenye reli automatically ifanye nini? Ianguke. Usalama wa reli wa treni kama inatembea lazima ipite katika nini? Katika reli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukikubali kuyumbishwa kwa maneno, kuyumbishwa kwa hisia, tukiyumbishwa kwa vitu fulani fulani ambavyo havitokani na Mungu, ndio silaha za shetani. Shetani anatumia vitu vingi tu, maneno. Si ndio? Unaweza ukawaza tu ukahisi, mbona hisi watu kama wanipendi? Jamani. Hivi nahisi mbona mimi hapa ndani sipendwi hivi? Nahisi Mlandali hanipendi, mbona hajanisalimia? Hajanipigia simu. Nahisi kama fulani ananichukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujue kwamba shetani anataka kututoa kwenye reli katika msingi ambao Mungu ametuitia. Haleluya. Kwa lazima kuyasema kuyafanya hayo yote, kuyatimiza yote, kusimama. Bwana asifiwe sana. Asante kwa sadaka, mtoto mzuri. Asante sana. Amen. Kwa mara ya kwanza nimehubiri ninapewa na fedha. Huwa nashangaa tu watu wanapewa huko. Kwa hiyo amina, Mungu akubariki sana mtoto mzuri. Haleluya. Haleluya. Kwamba mtoto ameelewa sana somo. Yaani mpaka kana limemgusa hapa. Wale wanaokuwa wanafanya mambo huwa wameelewa, wameguswa, sijui lakini leo nimeshuhudia kwa macho yangu kwamba Bwana huwa anagusa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukishafanya yote, anasema kusimama. Haina maana ya kuvaa silaha zote za Mungu ukapigana vita alafu bado usisimame imara. Amen. Kwa hiyo wanaosimama na kushinda vita ni wale wanaosimama imara wakajua wito wa Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama tunajaribu kumshinda shetani kwa nguvu zetu wenyewe, lazima tutashindwa. Lazima tufanye nini? Tutashindwa. Kama tutapambana kwa elimu yetu, kwa ujanja wetu, kwa bidii zetu wenyewe, kwa akili zetu wenyewe. Biblia inasema kwamba usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna wakati tunatumia akili zetu wenyewe, tunapambana wenyewe, lakini tutafika mahali kufanya nini? Pa kushindwa. Kwa hiyo katika vita vya kiroho, ili kuweza kushinda, lazima tuwe na Mungu mwenyewe. Tunatakiwa kuwajibika, kusimama imara, kuvaa silaha zote za Mungu, kutafuta msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda vita vyetu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana wanajeshi, mtu haitwi mwanajeshi hivi hivi, komando. Sijui mimi bwana, yani sijabahatika kwenda jeshini. Nilikuwa natamani kweli niende jeshini. Bahati mbaya mpaka leo hii naona umri umeenda. Naona sitaenda jeshini. Lakini wale nafikiri wanaenda jeshini wanaweza kujua maisha ya jeshini. Hakuna kulele mama. Amen. Hakuna kudekadeka. Na ili uweze kuiva vizuri wewe mwanajeshi ukabidhiwe silaha, lazima kuna vitu unapitishwa, unakaa kambini. Au yani hawi tu nyumbani anarudi, lazima anaenda wapi? Kambini, anakaa huko. Anafundishwa vita, anafundishwa mbinu za kivita, namna ya kushika silaha, namna ya kufyatua, namna ya kumdanganyishia mtu anafyatua juu ili akimbie, au ya kupiga kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huo wakati ambao Wakristo pia lazima akae na Mungu wake, kuna wakati wa kuvishwa nguvu. Amen. Ya kutafakari uweza wa Mungu, kutafakari mamlaka ya Mungu katika maisha yake, kutafakari nguvu za Mungu katika maisha yake, kwamba Mungu, katika wewe ninapata nguvu, katika wewe ninashinda, katika wewe kuna ufanisi, katika wewe kuna mafanikio, katika wewe kuna kila kitu chochote ambacho nakihitaji katika maisha yangu, katika wewe kuna uponyaji wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo tunatakiwa kuwa wanajeshi ambao tupo tayari kwa ajili ya vita vya kiroho. Wanajeshi wako tayari muda wote. Muda wote. Sasa bwana nikaage nyumbani. Yaani akiitwa, kama wewe una mume mwanajeshi, usitegemee kama sasa hivi anakuja kukuaga kwamba uende bwana ndo naenda jeshini. Yaani kama yuko huko kote tu atavishwa magwanda, atachomoka. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi kama wanajeshi wa Mungu, Mungu wakati mwingine anatutuma kufanya kazi. Anatusukuma kufanya jambo fulani. Anatusukuma kwenda kufanya kazi ya Injili. Anatusukuma kuwaombea watu wengine. Anatusukuma kuongea na watu juu ya mambo ya Mungu. Anatusukuma kufanya kitu katika maisha yetu. Je, wewe kama mwanajeshi uko tayari? Haleluya. Kuna wakati mwingine tunakuwa na visingizio vingi, hatuko tayari. Visingizio vingi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa tayari kama wanajeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuzivae silaha zote za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kwamba katika ufalme wa Mungu shetani hana mamlaka. Sawa sawa ndugu zangu. Shetani hana nini? Mamlaka. Tangia Yesu aliposhinda kifo na mauti, anasema alienda kuzimu akachukua nini? Ufunguo wa mamlaka. He is powerless. Hana nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hana mamlaka. Vitisho vyake vipo.
Lakini hana nini? Mamlaka. Mamlaka tunayo sisi watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mamlaka unayo wewe. Na ili afanye kazi katika maisha yetu, katika kanisa, wakati mwingine anaweza kuruhusiwa. Mtu binafsi anaweza kumruhusu kufungua milango, tena akafanya kazi. Amen. Au wakati mwingine Mungu anawezekana ameruhusu jambo fulani katika maisha yetu. Hebu kumbuka Ayubu. Alikuwa mkamilifu, Biblia inasema palikuwa na mtu, si ndio? Ambaye alikuwa mkamilifu, mnyofu wa moyo. Lakini Mungu alijivunia yeye. Kwa sababu alijivunia yeye, akaruhusu mambo fulani yamtokee. Amen. Apitishwe katika jambo fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimruhusu shetani amjaribu nani? Ayubu. Mwisho wa siku Ayubu alishinda. Akamkana nani? Mungu. Kwa yale aliyopitia, ilifika mahali hata yule mke wake akasema kwamba Bwana wewe, hebu fanya mambo. Achana na huyo Mungu wako ambaye anaonekana hajafanya hajakusaidia lolote. Lakini Mungu alijivunia. Ambia shetani, umepita huko duniani umeona mtumishi wangu Ayubu. Yeye ni mnyofu wa nini? Wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Je, wewe ni mnyofu wa moyo? Mungu anajivunia. Umemwona mtumishi wangu pale Mtwivila. Muona mtumishi wangu pale yuko ofisi fulani, ni mnyofu wa moyo. Umemwona binti yangu fulani, yeye hana hatikisiki na mambo ya duniani. Haogopi. Hana hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ambacho tutaka tukiongea hapa ni silaha moja tu. Mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen. Moja ya silaha ambazo Paulo amezitaja hapa ni silaha ya nini? Ya maombi. Na ni kwamba silaha ya maombi ni silaha mojawapo ya kushambulia ngome za ibilisi, kushambulia kazi za shetani. Haleluya. Hakuna kushinda katika maisha haya ya Kristo bila kuwa na maombi thabiti. Tunaweza kufanya vitu vyote vingi vyote, lakini mimi naamini maombi ndio silaha ambayo inatufanya sisi tuweze kushinda katika vita vya nini? Vya kiroho. Na tumeamriwa kuomba katika hali zote na katika mazingira yote. Amen. Maombi yanatupeleka kwenye chanzo cha nguvu zetu, chanzo cha kupata nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanatupelekea sisi tuweze kupata kuingia kwenye hazina kuu ya Mungu, kuchukua ahadi zake katika maisha yetu. Yale ambayo Mungu amekuahidi kuyapokea, ili uyapokee lazima umtafute Mungu, upate chanzo cha kupaingia pale ambapo Mungu ameweka hazina za mbinguni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inakusaidia kuingia kwenye ghala na akiba kuu ya Mungu kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa njia ya maombi unazichukua hizo silaha, unazichukua hizo ahadi za Mungu. Na hapa tunatakiwa kwenda kikamilifu kwa mioyo yetu yote, sio mioyo nusu nusu. Moyo nusu nusu ni ule ambao unasema hivi, kweli Mungu anajibu au hajibu? Kweli hapa nitashinda, sitashinda? Na Mungu hapendi watu wa namna hiyo. Mungu anataka tumwamini kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika vita vyetu lazima tumtumainie Mungu kwa asilimia zote. Kuomba kwetu lazima kuwe asili yetu, kama ilivyo katika kupumua. Kupumua ni asili. Hivi sasa unasema hivi sasa nataka nipumue. Si automatically. Amen. Daktari yupo hapa watu. Hivi tunasema sasa nataka sasa nipumue ili niendelee kuishi. Sipo automatically tu, ndio maana tunapumua. Kwa nini umeamka kusema oh basi kumbe naendelea kufanya nini? Kupumua. Kupumua kukikoma ndio mwisho wako. Watu wanaangalia hivi kama ameshamaliza mwendo wake huwa wanaweka. Sijui sijai shuhudia.
Lakini watu wanafikiri wanasikilizia, wengine wanasema mpaka wanasikilizia kwamba hivi moyo unaendelea kupiga, si ndio? Ndio uzima wenyewe. Kwa hiyo kuona hapo kimya kabisa, hapa uzima umefanya nini? Umepotea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uzima wetu wa kiroho tunahitaji kupumua, ambapo kutokana na nini? Na maombi. Praying should be as natural as breathing. Amen. Hivyo nini? Natural. Kama kulivyo kupumua. Unapozidi kupumua maana unafanya unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kina Paulo wakati wanahubiri Injili, wakati wanasema hata walikuwa wanapita, hata nini vivuli vyao vilikuwa vinaponya wagonjwa. You think that was simple? Ili nafikiri kwa rahisi tu. Yaani so long, yani umetoka unakula miwa tu babani huko afu unasema vivuli vyako vinaponya watu. Mchungaji anasema kama umekanyaga mayai watu, umekuta umekanyaga mayai watu wamekula hasara, afu tena unasema kwamba nguvu za Mungu zina, yani kivuli kinaponya watu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukae mahali sahihi ambapo Mungu anazungumza na sisi, Mungu anatuonya, Mungu anatuelekeza, Mungu anapukiza nguvu zake kwa ajili yetu, tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kama ilivyo pumzi inavyofanya kazi katika maisha yetu, nimesema kwamba ndivyo yalivyo maombi, ambapo kufanya kazi kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu unatokana na kuomba na kutumia silaha ya maombi ili kuweza kushambulia ngome za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kwa njia ya maombi na utii kwa neno la Mungu, Yoshua na watu wake, watu wa Israeli, waliweza kuangusha ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata muda soma katika Yoshua 6, kuanzia Yoshua 6, kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka pale mwisho. Lakini sasa hivi nataka tusome tu, hebu tusome Yoshua 6 mstari wa 20. Lakini tukipata muda upate the whole story, muda wetu hautoshi, unaweza kusoma. Lakini tuangalie Yoshua 6 mstari wa 20. Asema basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, na hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma katika hii Joshua 6 mlango wote utapata namna gani Mungu wao wanaweza walikuwa wanatamani uhuru. Amen. Uhuru wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo kwenye ule ukuta hakuna mtu ambaye anaweza kuingia wala kutoka kwenye ule ukuta. Nafikiri siku moja mchungaji alifundisha kama ule ukuta ulikuwa yani ni mnene kiasi kwamba magari yani kama sikusema mawili au matatu kwa anaweza kupishana kwenye ule ukuta yani. Si magari sita ya farasi walikuwa wanaweza kupishana kwenye huo ukuta. How thick was it? Ukuta ulikuwa mnene kiasi gani? Unene wake yani. Sio urefu, yani ule unene ule. Upana wa ule ukuta ulikuwa ni mzito kweli kweli. Haikuwa rahisi kubomoa, hata kutumia nguvu za kawaida bomoe na wangetumia muda mrefu. Lakini wanasema kwamba hao watu waliweza, Mungu aliweza kusambaratisha ule ukuta. Hao watu baada ya kusikiliza maelekezo ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa njia ya maombi na utii wa neno la Mungu, Yoshua na wana wa Israeli waliweza kufanya kazi na Mungu akasikia maombi na ule ukuta ukafanya nini? Ukateketea, ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajifunza nini hapa? Kuwa Mungu anatupa mamlaka. Anapokupa mamlaka Mungu hahitaji sisi au hahitaji sisi tutumie nguvu nyingi sana. Bali tunachotakiwa ni kutembea katika maagizo yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuangalia hapa, Mungu aliwapa maelekezo Yoshua kwamba Bwana Yoshua, wewe na watu wako mtakwenda kuuzunguka ukuta wa nini? Wa Yeriko siku 7. Lakini siku 6 mtakuwa mnaenda kuzunguka mara moja, mnarudi kambini. Amen. Siku ya pili mnazunguka mara moja, mnarudi kambini. Na wakati mnazunguka huo ukuta msipige kelele. Kwa hiyo siku za ngapi? Siku 6 za mwanzo. Amen. Kwa mtazunguka kwa mara moja, mtarudi kambini. Mnazunguka mara ya pili, siku ya pili mara moja, mnarudi kambini. Siku ya tatu mtazunguka mara moja, mtarudi kambini. Hayo ilikuwa ni maelekezo. Lakini siku ya ngapi? Ya 7 mtazunguka mara ngapi? Mara 7. Na hiyo mara ya 7 ndio mnafanya mnapiga nini? Kelele. Na wale wakuhani walikuwa wameshika silaha, wameshika matarumbeta. Walipopiga kelele hiyo siku ya mara ya 7 ukuta ukafanya nini? Ukasambaratika. Bwana asifiwe sana. Yale ilikuwa ni maelekezo ya nani? Ya Mungu. Ninaamini kabisa Mungu, tukikaa vizuri na Mungu, Mungu anatushauri katika mambo mengi. Anatuelekeza katika mambo mengi. Anasema kwamba anasema nitakuelekeza na kufundisha na njia tutakayoiendea. Katika Zaburi 32 mstari wa 8 kama sikosei. Amen. Nitakufundisha na kukuelekeza. Inakuwaje pale Mungu ambaye anakufundisha jambo na kukuelekeza jambo? Si fahari? Amen. Ni fahari yangu kama Mungu ananielekeza jambo. Kwa wakati mwingine Mungu anatuelekeza mambo ya kufanya juu ya maisha yetu wenyewe, juu ya hali unayopitia. Unasema hii kweli, hii haiwezekani. Nifanye jambo hili kweli? Unakumbuka yule alikuwa na ukoma Naamani, si ndio? Akasema wewe nenda kaoge mara 7. Yaani mimi kweli huu na ufalme wangu kweli nikaoge? Ndio maana ameniona mimi mchafu. Akasema Bwana, hivi ungekuwa wale ndugu zako akamwambia hivi, angesema kwamba utoe fedha nyingi au mali, singeweza kutoa. Sasa hapa amekwambia tu nenda akafanye kajichovye mara ngapi? Mara 7. Simple instructions. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani kama Wakristo tutembee katika njia hizi. Ukristo wetu tutembee, yani Mungu azungumze na sisi. Mungu atutembelee. Mungu atuelekeze mambo ya kufanya. Najua kabisa tutembee na Mungu, maisha yetu hawezi kuwa magumu. Ukristo wetu hawezi kuwa mgumu. Huduma zetu haziwezi kuwa ngumu kwa sababu Bwana atakuwa na sisi anatuelekeza nini cha kufanya katika maisha yetu. Ubinti wako hawezi kuwa mgumu, hutarukaruka, hutakuwa na wasiwasi. Amen. Ujana wako hautakuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine tunahenya sana, tunapuyanga sana kwa sababu hatumemwacha Mungu, tutatembea wenyewe. Amen. Amen. Kama utafuta mchumba, utatafuta mchumba 1, 2, 3. Yaani wewe huelewi nani wala nani. Mwisho siku nao 10, hao wote sio wa kwako. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna wakati ambao sisi kama Wakristo, yaani tunatamani tutembee katika hizo neema za Mungu ambazo Mungu ametuahidia kutokana na nini? Na neno lake. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa hawa walifuata maagizo na maelekezo ya Mungu. Mwisho wa siku ukuta ule wa Yeriko ulianguka. Waliusukuma, walibonda bonda. It was instruction. Ilikuwa ni maelekezo ya Mungu na kufuata nini? Wakafanya utii kwa Mungu katika neno lake. Haleluya. Na zile kelele waweza kuwa wanazipiga wana wa Israeli wakati kipindi kile ambacho wanazunguka ule ukuta. Wengine wanasema kwamba ilikuwa ni maombi mazito ya kufanya Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika maombi hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Amen. Kwa hiyo ukiangalia zile siku 6 za mwanzo ambazo walikuwa wanaenda na kurudi, wanazunguka pamoja wanarudi, inasemekana kwamba ilikuwa ni wakati wao kujitafakari njia zao na nani? Na Mungu. Amen. Walikuwa ni kuangalia maisha yao, mahusiano yao na Mungu, njia zao binafsi na Mungu. Ilikuwa kama ni toba, kujitafakari, kureflect njia zao, wanatembeaje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunajifunza kwamba kumbe kabla ya kuingia kwenye maombi yako binafsi kama kanisa au maombi yako binafsi wewe mwenyewe, lazima utafakari, je, Ni matendo ya je, matendo ya wokovu wako yakoje? Amen. Ili Mungu atembee na wewe lazima uangalie matendo yangu ya wokovu yakoje? Njia zangu zikoje? Je, niko sawa sawa na Mungu? Je, ninatenda mambo ya kumpendeza Mungu? Hizo siku sita ambazo wana Israeli walizunguka ule ukuta. Je, niko sawa na Mungu? Je, wokovu wangu umesimama katika kweli? Nituongelee wokovu katika maeneo mengi, nyumbani kwako, kazini kwako, kwa marafiki zako. Je, wokovu umesimama katika kweli ya Mungu? Je, matendo yako ni ushuhuda ulio mzuri? Maneno yako unayoongea, matendo unayotenda yana ushuhuda mzuri. Hayo inasemekana ndio walikuwa mambo ambayo wanatafakari wana wa Israeli kabla Mungu hajatenda jambo katika nini? Siku ya saba. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna wakati, inawezekana kuna wakati sana tunapambana sana, tunaomba, tunafunga, tunafanya, lakini kuna maeneo ambayo lazima tuyaangalie, tuyaweke sawa ili Mungu aachilie neema zake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuangalie njia zetu zikoje, maisha yetu yakoje. Kwa hiyo ni vyema kufanya maandalizi ya toba iliyo njema kabla ya kuingia katika maombi na kuitumia hii silaha ili iwe silaha timilifu, silaha ambayo ni effective. Lazima tuangalie maisha yetu yakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio msingi wetu wa maisha ya kila siku. Ndio msingi wa maisha yetu ya kila siku. Ni ushindi wa ushindi wetu katika maisha ya rohoni. Ni ushindi katika ndoa zetu. Maombi ni ushindi wa kanisa kuvuka. Maombi ni ushindi wa mafanikio yetu yote unayetamani Mungu akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatamani Mungu akutembelee, unatamani Mungu akutoe katika hatua moja, engage yourself in prayers. Tumia silaha ya nini? Ya maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi yanatupa kibali. Amen. Kibali cha kukubalika sehemu yoyote, mahali popote. Bwana asifiwe sana. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Uhodari katika Bwana. Kuna watu wanakuwa hodari lakini wanatafuta njia mbalimbali. Kuna watu tunafanya kazi na watu ambao hawajaokoka. Utasikia habari hizi. Huyu anapambana, kaenda huku, kaenda kwa mganga nani, kaenda kwa nani, yuko anatafuta uhodari. Lakini uhodari anaotafuta si katika nani? Katika Bwana. Anatafuta uhodari kwa yeye anayemwamini. Wapo ndugu zangu, wewe kama unafanya jitihada ndogo kwa Mungu, wapo wanaofanya jitihada kwa Mungu wao. Amen. Na wengine tu hawapendi, yani wanapoona nyinyi mna furaha katika ndoa yenu, hawapendi nyinyi mnapokuwa na furaha katika kazi zako na familia yako, hawapendi, hata tu mvurugane tu. Hapati chochote lakini hapendi. Kwa hiyo ujue shetani tunaposema kwamba vita vyetu viko vita katika maeneo mbalimbali. Hapendi wewe una furaha na watoto wako, wewe una amani na watoto wako. Shetani hapendi. Na atatumia watu, majirani, vitu kadhaa ambavyo vinaweza kufanyika katika ulimwengu wa roho ili kufanya nini? Kuvuruga uhusiano wako na familia. Na ukishavuruga wewe uhusiano wa familia, automatically uhusiano wako na Mungu unafanya nini? Unapotea. Na ukishapotea uhusiano wako na Mungu, tayari wewe umekuwa nini? Chambo. Amen. Amen. Umekuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwamba vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, ili muweze kuzipinga ila nani? Za shetani. Kwa hiyo tufumbuke macho wa Kristo, watoto wa Mungu. Kuna wakati ambao tunatakiwa kuwa macho katika ulimwengu wa roho ili tuweze kuona vita vyetu vinapigana katika sehemu gani, ili upige sehemu sahihi. Amen. Unaweza kuwa unashambulia au kumbe adui yuko wapi? Mgongoni. Haleluya. Kama kanisa lazima tujue adui yetu yuko wapi ili tuweze kupigana naye. Paulo anasema kwamba ngumi nayepiga haibatishi, ndio?
Haiendi hewani, ngumi inampata kweli adui. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kiroho lazima utembee Mkristo ambaye thabiti, ambazo silaha ziko ndani yako. Unatembea katika ulimwengu wa roho kwa sababu Bwana anatamani tutembee katika ulimwengu wa roho ili aachilie neema zake katika maisha yetu. Amen. Kama kanisa lazima tutembee katika ulimwengu wa roho. Tutembee kiroho, tusitembee kimwili, ili tuweze kushinda vita vya shetani. Lazima tujue kwamba Mungu ni mwema siku zote na anatusikia. Na kama wana wa Israeli walipiga kelele na ukuta wa Yeriko ukabomoka, naamini kabisa hata sisi katika maombi tunaweza kuweka msingi mzuri wa kung'oa na kuharibu kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale tu ambapo tutasimama imara katika kujua adui yako yuko wapi. Kuanguka ukuta wa Yeriko kunatuthibitishia kwamba imani na kutuongezea imani katika maisha yetu kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana. Kama ukuta wa Yeriko ulianguka, kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita vya kiroho, ngome zisizowezekana kuanguka zinaweza kuanguka. Bwana asifiwe sana. Zinaanguka tukiwa na silaha, tukitumia silaha ya mashambulizi ya maombi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uitafute hii silaha. Tamani kuwa na hii silaha katika maisha yako. Kama wewe ni mvivu wa kuomba, utamani kuomba, utamani kufunga, lazima ujitahidi kutafuta hii silaha ya maombi ambayo itatusaidia sisi kushinda vita vya kiroho. Amen. Na tunatakiwa kusimama katika zamu zetu kama walinzi. Walinzi huwa wanakuwa zamu. Amen. Akiwa zamu, wewe umelala, kuna mlinzi huko nje analinda. Hata hapa tumeweka mlinzi. Ategemee mlinzi tumeweka hapa analala usingizi. Amen. Atakuwa macho anaangalia angalia huku, anazunguka kuangalia kitu gani kinaendelea. Amen. Usiwe kama ile mlinzi ambaye alimwambia Bwana, leo nimeota usiku kwamba kitu gani sio kimetokea. Kazi huyu bwana akajua kwamba kumbe wewe huwa ulindi, ulikuwa umelala. Amen. Amen. Walinzi mpo katika ulimwengu wa roho, sisi wote nini ni walinzi, tuwe macho kulinda maisha yako ya rohoni. Hivi unajiangalia hivi wewe, kama wewe ujilindi mwenyewe kiroho chako, nani atakuja kukulinda? Kama utambui kama hivi saizi naendeleaje? Saizi kama kuna mwizi anakuja ananinyemelea, usipotambua wewe, nani mwingine atatambua? Ukijua kwamba saizi naona kuna adui amenivamia sasa hivi, na uvivu mwingi wa kutokuomba, na uvivu wa kutokufika katika ibada, na uvivu wa kutokusoma neno la Mungu. Unajua kwamba wewe kama sio mlinzi utajikuta tuko wapi? Sema wewe sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Kama Kristo lazima ukiwa macho kiroho, kuna vitu unasema hivi saizi nahisi kuna kitu ambacho hakiko sawa kwangu mimi, hakuna kitu kiko sawa kwa kanisa, sioni kama kuna kitu ambacho kiko sawa, kwa sababu wewe ni nini? Ni mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama walinzi lazima tusimame katika zamu zetu, tuwe macho wakati wote, kujilinda sisi wenyewe, kulinda familia zetu, kulinda kanisa na kulinda kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa kama wewe upo tu kanisani unakuja na kuondoka, you're not sensitive in everything. Hauko makini kwa lolote linaloendelea katika maisha yako, katika familia yako. Amen. Amen. Kama ni mama, mume wako unaona kuna vitu fulani vinakuja vina taratibu tu. Leo sisikii kanisani, naenda wapi? Au kama ni baba usikii mke wako unasema leo nipo tu nataka nipumzike. Yaani from no reason anataka apumzike. Kesho na kesho kutwa hivyo hivyo. Unajua kwamba tayari familia yako inazofanya nini? Inavamiwa. Tuwe makini. Bwana asifiwe sana. Sisi pia kama wazazi kwa watoto wetu, lazima tuwe walinzi kwa watoto wetu. Kuna dalili ambazo tunaweza kuziona wakiwa bado watoto wadogo. Waje wanapenda ibada, hawapendi maombi, hawapendi ibada, hawapendi, kuna vitu fulani ambavyo vya kiroho hawavipendi.
Ukiweza kuachia movie ukaangalia masaa yote, lakini sema tuombe Mungu dakika 5 wamesinzia au hawataki kusoma neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo tuweze kuangalia kwamba okay, hapa ndo kuelekea sasa kama mlinzi, kwamba kuna vitu ambavyo fanya nini adui ameanza kuingiza silaha zake kwa ajili ya kuzima nini moto katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu ameahidi kwamba unapoomba atatusaidia. Katika Yeremia 33:3 anasema niiteni nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyafanya nini, usiyoyajua. Anasema niiteni. Sasa kama hatumuiti ana wajibu wa kuja. Anasema niiteni. Kwa hiyo wale wanaomuita kwa bidii Mungu anawatembelea. Wale wanaomtafuta kwa bidii Mungu anafanya nini? Anawatembelea. Biblia nyingine inasema kwamba niiteni nitakuonyesha, anasema nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo usiyoyajua, yaliyofichika. Amen. Yaliyofanya nini? Yaliyofichika. Kwa mambo yaliyofichika hawezi kuyaona mtu wa kawaida. Amen. Hawezi kuona mtu wa kawaida. Lazima yule ambaye amepanda viwango vingine vya kumtafuta Mungu anaweza kaona mambo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika familia yako uone mambo sio ya kawaida, lazima uwe mtu wa roho. Katika kazi yako, ili uweze kuona vitu katika kazi yako, lazima uwe mtu wa rohoni. Katika familia, katika kazi, katika maeneo yote yale, ili tuweze kuyaona mambo sio ya kawaida, lazima tuwe watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutambue kuwa maombi ni kiunganishi hai kati yetu na Mungu. Ni kiunganishi hai kati yangu na Mungu. Amen. Kwa njia ya maombi tunaunganishwa nguvu za Mungu ili tuweze kupigana na adui. Amen. Tunapokuwa na ushirika wa kweli na Mungu na kwa njia ya maombi, ndipo tutakuwa tuna uhakika kwamba vita vyetu vya roho tunavishinda. Bwana asifiwe sana. Uhakika wa kushinda vita vyetu ni pale ambapo tuna ushirika thabiti na Mungu wetu. Ushirika thabiti na Mungu wako. Nitimishe kusema kwamba kuna Marekani mmoja anaitwa Scott Morrow. Yeye alitupa machangamoto ya maswali machache ya kujiuliza wakati ambapo tunapigana vita vya kiroho kwa silaha ya maombi. Amen. Amen. Swali la kwanza linahusu kweli. Linahusu nini? Kweli. Niko namna gani nimekuwa mkweli? Kwa tunapotaka kupigana vita vya kiroho, nataka tujiulize hili swali. Niko namna gani nimekuwa mkweli? How have I been unfaithful? Niko namna gani sijakuwa mkweli katika maeneo fulani? Nimekuwa mkweli katika maeneo gani? Lakini kuna maeneo gani ambayo sijawa mkweli? Na katika mazingira yapi ambayo sasa hivi uadilifu wangu umekuwa changamoto? Amen. Amen. Niko namna gani sijawa mkweli katika maeneo fulani? Tunapoendea Mungu kwa ajili ya maombi, nataka tujiulize hili swali. Ni mambo gani ambayo yamepelekea mimi sijawa mkweli? Nimekuwa mwongo. Haleluya. Na ninajaribiwa katika maeneo gani ambayo inasababisha mimi nisiwe mkweli? Wakati kutukua wachonganishi, uzushi, faraka, kutokana nini? Na kutokuwa na kweli ndani yetu. Amen. Kwa unapomwendea Mungu kwa namna hiyo, kwa kutumia silaha ya maombi, lazima tuangalie, je, ni kwa namna gani sijawa mkweli katika maeneo fulani. Kwa hiyo niangalie. Lakini jambo la pili ninahusu haki. Inahusu haki. Kuna maeneo gani ambayo sijatenda haki?
Amen. Katika kuishi maisha ya kiroho, maisha ya Kikristo, kuna maeneo fulani ambayo sijatenda nini? Haki. Je, ni njia gani za Mungu ambazo zinaweza kunionyesha au kunisaidia mimi nikaishi katika haki? Jambo la tatu ni amani. Is there anyone with whom I am not at peace? Je, kuna mtu yote ambaye sina amani naye? Sina amani na mume wangu au na mke wangu. Sina amani na watoto. Sina amani na mshirika mwenzangu. Sina amani na mzee wa kanisa. Sina amani na mchungaji. Je, kuna mtu yote ambaye sina amani naye? Amen. Amen. Sababu tunataka silaha zetu ziwe na nguvu katika nani? Katika Mungu. Amen. Lazima tujiulize hili swali. Kuna mtu yote ambaye sina amani naye? Amen. Na je, nitafanyaje sasa ili niweze kuwa na amani? Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambapo hakuna mtu anaweza kumwona Mungu mtu asipokuwa nao. Amani ni gharama. Amen. Amani nini? Ni gharama. Sema tafuteni kwa bidii, sio kwa ulegevu. Tafuteni kwa nini? Kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sio mchungaji tu, sio Makagoma tu, sio Buganda tu, na watu wote. Hata mtoto mdogo mshirika aliko mahali hapa, kama huna amani naye bado kuna kazi. Tafuteni kuwa na amani na watu. Kwa hiyo je, kuna mtu yote ambaye sina amani naye? Yaani kabisa, unapotaka kupigana vita vya kiroho lazima utafute amani. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kupigwa vita, si ndio? Hujajiandaa vizuri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo jingine ni imani. Kuna maeneo gani ambayo sijawa na imani? Mungu hapendi watu waoga, wenye hofu. Amen. Kuna maeneo ambayo sijawa na imani. Amen. Sijawa na imani. Hujamwamini Mungu. Nafikiri Ibrania 11 mstari wa 6. Inasemaje ile Ibrania 11:6? Eh? Haleluya, wasomaji wa neno la Mungu wa Biblia. Kama na hiyo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo pia kutokuwa na imani ni shida. Amen. Wale wana wa Israeli na Yoshua wakati wanazunguka, kuna watu pale bila shaka, sababu unajua nini, ile haikuwa mazungumzo ya kwake tu kwamba Yeriko nani Musa nani Yoshua atafanya ile kazi peke yake, atakao mobilize watu. Amen. Kama kiongozi awaambie Mungu anawaambia nini, tufanye 1 2 3. Wale ambao wana imani ndogo wanayoyeyuka, mioyo inayeyuka. Wanasema kuna watu walikuwa na hofu na woga kama wakobe. Unajua kobe? Kobe hata kivuli kipita tu, yani ata moja miguu yake na kichwa chake inafanya nini? Anatumbukia ndani, hana shida na wewe, hataki ugomvi. Amen. Amen. Je, tuna hofu ya kobe? Amen. Tuna hofu ya kobe kama wale wanaweza kipindi kile ya Goliath anatikisa watu wa Mungu. Anasema watu wako na hofu wanakimbia. Kwa hiyo kutokuwa na imani ni dhambi. Amen. Na haiwezekani tukamwona Mungu kama tutafanya nini? Hatuna imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo je, kuna maeneo gani ambapo sijawa na imani? Nimemwazia Mungu kwamba wewe Mungu wewe ni mkorofi. Wewe Mungu unipendeleo. Wewe Mungu unafanya mambo haya, haya mengine huwezi kuyafanya. Hili unaweza. Ila hili hapa Mungu nimeona umeshindwa kwa sababu ni miaka mingi sana imepita lakini sijaona kama umeweza. Kama ni kanisa ambapo Mungu tumekuomba kwa muda mrefu, hatuoni milango ikifunguka, hatuoni watu wakiokoka. Wewe Mungu ni Mungu wa watu fulani, au wewe ni Mungu wa kanisa fulani, lakini kumbe ni Mungu ambaye ni watu wote. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya. Jambo jingine, swali jingine liko katika matumaini ya wokovu. Je, ni maeneo gani nimepoteza tumaini la wokovu wangu? Na wakati ambapo unaona kwamba basi imetosha, muda mrefu sana nimeweka vya kutosha, sioni Mungu akifanya kazi ndani yangu. Kuna watu wamemwaga majanga. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunakuwa naye anasema kwamba Mungu amemsaliti. Sawa, kwa sababu Mungu amemsaliti na yeye akamwambia labda nafaa ni msaliti nani? Mungu. Maana Mungu hajatenda yale ambayo alikuwa anategemea, Mungu amemsaliti. Tena ikawa jambo tu la kawaida, sio kama la kawaida, ilikuwa ni kupata tu mchumba. Rafiki yake na Winnie walikuwa wanakuwa naye. Alipoona tu kwamba miaka inasonga sasa, Mungu amefanya nini? Amemsaliti. Kwa hiyo mimi niendelee, kwa nini niendelee kubaki hapa na Mungu? Lazima nimsaliti nani? Mungu. Anamkomoa Mungu. Mungu akomoleki. Amen. Huwezi kumkomoa nani? Mungu. Zamani wakasema ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanafanya nini? Wanashuka milima. Zile nyimbo ni mpaka zamani wakati tunaokoka. Sasa sijui kama siku hizi na siku hizi au siku moja tutapiga wimbo hapa tuimbe, tuone kama Roho Bwana atashuka. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuone kwamba tunapotembea, je, kuna maeneo gani ambayo tumeshindwa kuona kwamba Mungu hili hawezi. Kwa hiyo tumeshindwa kuamini wokovu wetu ndani yetu. Nimepoteza tumaini katika wokovu wangu. Haleluya. Na jambo la mwisho na la sita linahusiana na maneno ya Mungu yaliyoko ndani yako. Spirit led words. Maneno ya kiroho ambayo umeyahifadhi ndani yako. Maneno ya Mungu. Spirit led words. Sisi kama watu wa Mungu tunataka kuwa na maneno ya kiroho ndani yetu yaliyohifadhiwa ndani ya mioyo yetu kama silaha. Amen. Je, nimehifadhi maneno gani ambayo yako ndani ya moyo wangu ambayo nitayatumia wakati wa taabu, wakati wa dhiki, wakati ambapo tumeishiwa nguvu, wakati ambapo mashambulizi yamekuwa mengi? Umeficha nini ndani ya moyo wako? Umeweka nini? Umeweka akiba gani? Ndio tumehifadhi tamthilia zimejaa kichwani. Anaweza kumsimulia mtu 1 hour. Tumehifadhi masimulizi mengi ya wachezaji wa mpira, tumehifadhi yote hayo. Unaweza kusimulia kikosi chote, imefanya hiki, kimeenda kimerudi. How long? Tumehifadhi namna gani maneno ya Mungu? Pani maneno ya Mungu katika mioyo yetu. Je, nikikutana na jambo lolote kipindi hiki naweza kutumia neno gani la Mungu kama silaha? Yesu alipojaribiwa kwa njaa alifunga siku 40. Kwa hiyo shetani akasema kwamba huyu sababu tayari huyu jaribu lake tumtesti kwa nini? Kwa chakula, kwa sababu ana njaa. Kwa hiyo tumuombee kwamba tunaweza tukakuletea mkate. Akasema kwamba hatuishi kwa nini? Imeandikwa tena, si ndio? Imeandikwa mtu haishi kwa nini? Kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuthibitishe neno la uhakika katika maisha yetu. Uthabiti wa Mkristo mwenye kushinda vita vya kiroho ni pamoja na yule ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maswali, hizo dondoo sita zitusaidie sisi ambapo tunakaa tunapigana vita vya kiroho kupitia silaha ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unapitia vita gani ya wewe binafsi?
Katika familia, katika kazi, katika maeneo yote. Tumejifunza kwamba maombi kama silaha ya vita vya kiroho. Maombi kama silaha ya nini? Ya vita vya kiroho. Tukitumia silaha hii vizuri, tunashinda vita vya kiroho. Utashinda vita vya kiroho kazini kwako, nyumbani kwako, kwenye familia, kwenye kanisa la Mungu. Tutashinda vita vya kiroho kama tutatumia silaha hii ya maombi vizuri na kikamilifu. Amen. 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 Je, upo tayari kupigana vita vya kiroho kupitia silaha ya maombi? Hebu tusimame.